Ni kwamba navyosema kutangaza rasmi unaweza ukadhania kitu kingine, lakini ni kutangaza rasmi kwamba tunafanya kitu kinaitwa Miss Shilawadu. Miss Shilawadu ni project ambayo tumefikiria kwa muda mrefu sana na ni project ambayo tumeijadili kwa muda mrefu sana, na nachoomba tu ni kwamba na hakika kwamba BASATA and of course mamlaka husika kama TCRA na nini na nini watatusupport sisi vijana tukiweza kuamua kufanya vitu vikubwa kama hivi. Lakini na hiyo ni kwa sababu ukubwa wa project ya Miss Shilawadu ni kubwa sana kutokana na kwamba tunalenga kwanza jamii ya wanawake. Kupitia kipindi cha Shilawadu tumefanya utafiti, na utafiti ambao tumeupata over the years ni kwamba tunaangaliwa sana na wanawake, na wanawake ndio wameweza kuwapush wanaume na watoto pia kutuangalia. Ndio maana unakuta watoto wanatupenda sana kwa sababu ya kina mama zetu na dada zetu. Kwa hiyo Miss Shilawadu ni project ambayo itakuwa inahusisha mabinti wa kuanzia miaka 18 mpaka vibibi vya miaka 100. Wote wataweza kushiriki kwenye kumtafuta mtu atakayeweza kuvishwa taji la Miss Shilawadu. Lakini Miss Shilawadu pia sio tu beauty pageant, yani sio tu kutafuta mtu labda mrembo au nini, hapana, kwa sababu kama ulivyoelewa hapo kwamba hatuangalii umri, hatuangalii umbo, hatuangalii urefu wala nini. Tunachokiangalia sisi ni yule mtu ambaye ana X factor, yule mama ambaye ana X factor, ana kitu fulani cha kitofauti, alafu anaonesha yani ana represent Ushilawadu, lakini pia vile vile ana represent ile empower wa mwanamke wa Kitanzania, si ndio? Yes, kwa rasmi tunatangaza kwamba kuanzia wiki ijayo mtegemee kuliona basi ambalo litakuwa lina loiter around, litakuwa linazunguka mitaa tofauti tofauti ya Dar na sehemu zingine za mikoa mingine jirani. Na hilo basi utakapoonekana popote, kama mtu atahitaji kuuliza chochote au kujaribu atahitaji kuuliza chochote au kutaka information yoyote, basi anaweza akapata hizo information kwenye hilo basi na vile vile pia kwenye platform zingine. Kwa hiyo kwa wale ambao wataweza kulipokea hili na wataweza kutusupport kwenye hili, tunashukuru sana na tutashukuru sana kwa sababu ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo tunatarajia kuvifanya au ambavyo tunatangaza kuvifanya kuelekea mwisho wa mwaka huu wa 2019. Na slogan ya Miss Shilawadu ni nanili ni alo pambe tu, yani hivyo. Nadhani Moni producer wa Shilawadu ndo anaweza akaitamka zaidi, anaweza akaitamka vizuri zaidi kwa sababu imekaa ki wanawake kama nilivyosema kwamba ni project ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuempower wanawake. Kwa hiyo imekaa ile kialo pambe tu hivyo.
Habari zenu. Napenda tu kuwahamasisha wamama, wanawake, wasichana wenye kipaji, wenye wanaofanya kitu chochote cha tofauti, kama ni mfanyabiashara, kama ni nini. Hii ndo fursa yako ya kujulikana na kuonekana. Huwezi kujua nani atakuona, nani ataona potential yako na kukuinua kwa namna moja au nyingine. Kwa kupitia hii project, kuna sponsor wetu ambao ni Dreams to Reality, ambao ni anainua wanawake na wamama kwenye masuala ya entrepreneurship. So kupitia hiyo ataweza kusaidia hao wanawake na kuwawezesha katika mafunzo na kuwapa kuna services nyingi ambazo zinafanyika kwenye Dreams to Reality, ikiwemo ni counseling, ikiwemo consultation. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo watazipata kupitia Miss Shilawadu na sponsors ambao watakuwepo, ambao sponsor mmoja ni Dreams to Reality. Kwa hiyo tunawahamasisha, karibuni sana.
Kwamba tunashirikiana pamoja katika kuwawezesha wamama, wanawake, na project manager wetu anaitwa Salma ambaye yeye ndio amefanya research na anajua kuna vitu vingi mbalimbali ambavyo tunahitaji tuwasaidie wamama. Kwa hiyo kupitia platform hii ya Miss Shilawadu, not only watapata nafasi ya wao kuwezeshwa kwa upande wa Mambo ya sanaa na mambo ya kibiashara pia tutakuwa tunatoa elimu. Kwa hiyo katika kila mtu anayejihusisha na mashindano ya Miss Shilawadu ataweza kupata fursa ya kuelimika na kujifunza njia tofauti za kupata kazi, za kujiajiri yeye mwenyewe na kadhalika. Kwa hiyo sio tu shindano la urembo kama alivyosema Bwana Kwisa, hatuangalii hata uzuri wa mtu. Kuna tabia, kuna vipengele tofauti kabisa na mashindano ya mamisi wengine ambayo watu wengi wameyazoea. Ni kitu cha tofauti na ndio maana imekuja kwa muonekano tofauti pia, na tumelenga wamama kwa sababu mwisho wa siku wao ndio familia. Kwa hiyo tukishaweza kuwawezesha wamama, I'm sure mpaka hata watoto na familia pia watakuwa wanawezeshwa. Kwa hiyo kupitia platform hii, like I said, tutakuwa tuna njia tofauti za kuwafikia. Kuna mitandao, kuna face to face, tutakuwa tunafanya training kwa wale ambao wanaingia kwenye mashindano, kwa wale ambao hawatofanyikiwa kuendelea pia wataweza kugusiwa kwenye fursa zilizopo ambazo wao wenyewe wanaweza kafaidika.